Asubuhi, njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, Blessed.
Shalom shalom mtazamaji ambaye unatuangalia popote pale ulipo, Mungu akubariki sana wewe ambaye umechukua muda wako na kuendelea kutufuatilia. Mimi napenda kuwaita wanafamilia, tunabebeana madhaifu lakini kwa pamoja tunasonga mbele. Karibu sana. Leo niko na mtumishi wa Mungu lakini pia uko na mimi Stella Shao. Endelea kutufuatilia katika kipindi hiki bwana. Niko na mwimbaji lakini mtumishi wa Mungu, utakwenda kujua namna anavyofanya huduma yake lakini anaifanyia wapi. Karibu, endelee kutufuatilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Asante sana. Jina langu naitwa Peter the Teacher, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, napatikana kisiwani Zanzibar.
Okay, karibu sana.
Asante sana. Amen.
Tumezoea kupata waimbaji wa nyimbo za Injili, unakuta wanatokea sana sana Mbeya.
Ndio.
Unakuta Mbeya kuna mikoa maarufu, lakini hapa pia, lakini huko kwenye maji huko. Ilikuwaje ukaamua kufanya sasa huduma zako huko? Maana huko tunaona kuna mazingira ya kijiografia haya support sana.
Okay, kwanza kipekee napenda kumshukuru Mungu hata kwa hatua ambayo amenifikisha
Okay.
katika kisiwa kile cha Zanzibar.
Okay.
Najua kwamba sio rahisi sana kwa sababu ya mazingira ambayo tuko nayo.
Yeah.
Kwa sababu kama tunavyofahamu kwamba tamaduni za wenzetu mahali pale ni tofauti kidogo na sisi. Lakini Mungu amefanyika baraka sana. Kwa kweli tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa hatua ambayo tumefikia.
Okay.
Muunganiko wa makanisa sasa hivi umekuwa ni mkubwa, lakini zaidi sana watu wamefahamu nini maana ya Kristo na kwa nini watu wanatumika kwa ajili ya Kristo.
Okay. Lakini pia kuna mtu leo yuko Mbeya anatamani kufanya kazi yake hapa kwa ajili ya utumishi wa Mungu.
Ndio.
Na tukiangalia sasa kwenye mifumo hii ya kimungu, mwingine anatumika pale pale alipozaliwa au anaenda kutumika huko alikosoma, lakini hatua ya wewe kufika Zanzibar, je, ni mguso wa Mungu au ni kuna namna nyingine tofauti ambayo ilikupeleka huko kuanzisha huduma huko kabisa?
Kwanza niseme kitu kimoja, ni ushuhuda halisi wa maisha yangu ambao ulinisababisha mimi kufika kisiwa cha Zanzibar.
Okay.
Unajua mimi nimesomea mechanical engineering.
Okay.
Nilikuwa nafanya kazi kwenye kituo cha The Guardian hapa Mwenge, na kiukweli nimefanya kazi sehemu nyingi tofauti ikiwemo na ofisi moja ya Mwananchi Communication ambayo iko Tabata.
Okay.
Nikafanya kazi TSN ya ofisi ya serikali, lakini mwisho wa siku kama tunavyofahamu sisi wanadamu, wakati mwingine tunakuwa na mioyo ya kuto kupendana, hasa pale unapoonekana kwamba kidogo nyota yako iko juu.
Okay.
Sasa kuna vitu vingi vilikuwa vinaendelea kutokea kwa upande wangu. Unaweza ukaitwa sehemu ukafanya kazi, kwa sababu ilifikia mahali mimi nilikuwa nafanya kazi kwa masaa, unanilipa kwa masaa, nikija kurekebisha chombo chako unanilipa kwa masaa.
Okay.
Lakini sasa unakuta baadaye vitu vingi vikaanza kuinuka. Nakumbuka kituo changu cha mwisho ilikuwa ni The Guardian. Kuna kampuni moja ilikuja kwa ajili ya kufunga mitambo. Katika ufungaji wa mitambo mimi sikuwa nimeweka wazi taaluma yangu. Kwa hiyo niliajiriwa kama operator tu wa kawaida, sio engineer.
Okay.
Lakini hao wenzetu kidogo watu weupe wana tamaduni ya kumsoma mtu na kumuelewa. Kwa hiyo wao waliona, walipoona wakataka CV zangu. Then baadaye wakashift wale kwenda Zanzibar kwa ajili ya kufunga mitambo. Lakini wakati huo mimi nilikuwa namuomba sana Mungu ili anitoe katika area ambayo sasa nimekuwa nikisemwa vibaya kwa sababu ya kile ambacho Mungu amenipa kitaaluma.
Vibaya. Yeah.
Haikupita muda, wale walipokwenda Zanzibar kufunga mitambo wakasema hapana, kuna mtu mmoja tulimkuta sehemu, huyu mtu anatufaa. Kwa hiyo ikawa ndo njia yangu ya kwanza kwenda Zanzibar. Na nilipofika Zanzibar, namshukuru Mungu aliniheshimisha kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu nilifanya kazi kwa mikataba, lakini mkataba wangu ulikuwa signed chini ya Rais Shein mwenyewe pamoja na katibu mkuu. Kwa hiyo ni sehemu ambayo naweza kusema Yaani Mungu aliniheshimisha kwa kiwango cha juu ambacho katika area yangu ya Dar es Salaam hawakuweza kuiona hilo.
Okay. Umeongea hapo kitu kikubwa sana ambacho ndo kinasumbua watu wengi sasa hivi, kwa sababu kuna mtu anatuangalia hapa lakini changamoto yake kubwa ndo hiyo.
Ndio.
Pengine yuko kwenye familia, mwingine yuko kwenye kampuni, lakini hata huduma hii imefika mbali zaidi. Kuna mtu unaweza ukawa na kitu na bado ukawa unapigwa vita kulingana na kile ambacho uko nacho.
Kabisa.
Kwa experience ambayo umeipata, unamwambia nini mtu ambaye anatufuatilia, ambaye anapitia changamoto za namna hiyo? Maana hata ukienda mtandaoni, ukienda wapi, kuna kesi nyingi za namna hiyo. Kwa kuna watu wanatufuatilia, ningependa uongee kidogo kwa experience ambayo umeipata.
Kikubwa nachoweza kushauri kwenye hiyo engo ni kwamba kwanza ni kumtumainia Mungu na kusubiria wakati wa Mungu ambao ameukusudia kwako.
Okay.
Unajua kinachotuferisha sisi ni kwamba tunapenda kufanya vitu kwa itikadi zetu, lakini si kwa kusikiliza Mungu anataka kutupeleka wapi.
Okay.
Kwa mfano kama mimi ningesema nifanye vitu kwa itikadi yangu, manake hata hapa nilipofika nisingefika.
Okay.
Kwa hiyo kikubwa nachowasihi sana ndugu mtazamaji anayenisikiliza na anayenitazama pia ni kwamba ni vema sana kuwa na sikio la kumsikia Mungu na kuishi katika misingi yake. Unajua unaweza kumsikiliza Mungu lakini usiishi kwenye misingi yake.
Yeah.
Na hapo ndipo unapoweza kupishana na zile baraka ambazo Mungu amekusudia zikufikie.
Okay, sasa tuje kwenye uimbaji kabisa hapo.
Amen.
Uimbaji ni wito tu ambao uko nao. Kuna wengine unakuta familia zao ni waimbaji, amerithi huko kipaji, lakini kuna mwingine tu ni amejifunza.
Ndio.
Kwako wewe ilikuwaje?
Mimi uimbaji ni wito ambao ulikuwa ndani yangu kwa muda mrefu sana. Na nakumbuka wakati niko darasa la 7, katika tulikuwa naishi sehemu moja Dar es Salaam inaitwa Yombo. Nilikuwa naimba kwaya na umri wangu mdogo, na nilikuwa mtu ambaye natumainiwa sana kwenye sauti ya tatu.
Okay.
Kwa hiyo lakini wazazi wangu walikuwa kidogo hawaamini kwenye kuimba. Walitaka sana ni bezi kwenye kusoma. Sasa unajua wakati mwingine kitu ambacho Mungu amekikusudia kiwepo hakiwezi kuondolewa na mtu yote.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo ilifikia mahali nikawa nazuiliwa kabisa kwenda kanisani kwa ajili ya kujoin kuimba na wenzangu. Sasa kanisa kama kanisa lilichukua jukumu la kutambua kama Kristo aliposema kwamba aliamua kuacha 10, aliamua kuacha 9 akamtafuta yule mmoja ambaye hakujua kwamba yuko maeneo gani.
Upate. Yeah.
Sasa hiyo ni kama mimi iliyonitokea, kwa sababu kanisa kama kanisa liliamua kuchukua jukumu la kuwa kila wakati wazee wa kanisa wanakuwa kujaribu kuzungumza na mzee, kuzungumza na mama, lakini mwisho wa siku ikafika mahali kama mtoto inabidi utii kwa wazazi. Lakini pamoja na kwamba niliweka utii kwao, lakini bado kile kitu ndani yangu kilikuwa kinanisukuma sana. Kwa hiyo ilifika mahali nikaanza kufundisha kwaya, nikaanza kufundisha praise and worship team. Na baadaye wazazi wangu baada ya kuona kwamba sasa kuna kitu kinaanza kutokea, wakaanza kuona thamani ya kile kitu. Na hapo ndipo Mungu alipofikia wakati akasababisha jambo kubwa kwenye familia yangu, ni kumsababishia mama akawa mzee wa kanisa.
Okay.
Baadaye mzee naye akaja kuwa mzee wa kanisa. Kwa hiyo Mungu aliwatengeneza kwa namna fulani ili waweze kuamini kile ambacho Mungu amekiweka ndani yangu, na ndicho kilichonisaidia mpaka hapa kufika.
Okay.
Ndio.
Lakini pia kwenye Zanzibar haujatuchambulia vizuri pia ni. Kwa hiyo huko Zanzibar unadili pia na mambo ya utumishi wa Mungu. Kuna mtu leo ukimwambia aende tu, kuna makanisa mtampokea vizuri, lakini ni Zanzibar anashtuka, anakwambia kule bwana mimi siendi bwana.
Yani kweli.
Na waimbaji wa namna hiyo, yani kusikia event kubwa zinafanyika Zanzibar ni ngumu. Yaani tumezoea event zinazunguka kwenye mikoa hii mikubwa, Arusha, Mwanza, Dar es Salaam na vitu kama hivyo, sengine Morogoro, sehemu ambazo kuna uitikio mkubwa.
Ni kweli.
Lakini wewe umewezaje kufanikisha hivyo na kuwa huko kwa muda wote huo?
Unajua kwa Zanzibar kwanza niseme kitu kimoja. Zanzibar uhuru ule wa kuabudu sana bado haujawa katika mapana yake.
Okay.
Na ndio maana hata unapokuwa na matamasha yoyote bado hatujawa na kibali kikubwa sana cha kuandaa matamasha
Mm. Okay.
nje ya makanisa.
Mm.
Na ikitokea kwamba limefanyika hivyo, basi linakuwa chini ya uangalizi wa vyombo vya kiusalama, lakini pia mnapewa limitation ya muda.
Mm. Okay.
Yaani inapofika muda wao wa wale kufanya ibada zao, inatakiwa miziki izimwe, na kama kuna kitu kinaendelea pia kizimwe mpaka muda wa azana unapokuwa umekamilika.
Mm. Mm. Upite.
Kwa hiyo hii kidogo bado inatupa changamoto sana kwa habari ya kisiwa cha Zanzibar. Lakini mimi niseme kwamba kwa sehemu kubwa tunaendelea kupambana na tunamshukuru Mungu kwamba kwa sehemu mwamko umeanza kuonekana na makanisa sasa hivi yameanza kuruhusiwa kujengwa.
Mm. Mm. Mm.
Unajua mwanzoni ulikuwa ukijenga kanisa area fulani, basi haipiti muda ile area ile watu wanakuja kujenga msikiti.
Okay.
Sasa maana yake yani interferences zinakuwa kubwa.
Mm.
Kwa hiyo lakini kwa sasa hivi nashukuru Mungu chini ya uongozi wa marais ambao wamepita, Dr. Shein na huyu Mwinyi, kidogo kuna kaupana fulani kameanza kuonekana.
Mm.
Na hii ndio inatusababishia sasa hata sisi wengine kuweza kufanya huduma kwa uhuru zaidi.
Okay.
Lakini changamoto nyingine ambayo tunaipata kwa watu wa Zanzibar ni kwamba hapajawa na media ambazo zinaweza kusapoti sana muziki wa Injili, kwa sababu hawaamini sana kwenye hilo.
Mm. Okay.
Hawaamini sana kwenye hilo. Na ndio maana unakuta hata vipindi vinavyokuwepo aidha ni Jumapili, lakini vinapewa airtime ndogo sana kwa sababu ya itikadi ambazo tunazozipitia watu wa Zanzibar.
Okay. Okay, lakini mwimbaji kutoka huku kwetu sasa kwenda Zanzibar, basi anaweza akaenda na akafanya huduma vizuri tu. Labda akafika kanisani, akafanya huduma yake kanisani, si inawezekana?
Hilo linawezekana kwa asilimia kubwa, kwa asilimia kubwa sana linawezekana, lakini niseme kwamba kitu kingine ambacho sisi kidogo kinatupa wakati mgumu ni hata haya makanisa ambayo tunahudumu pia.
Mm. Mm. Okay.
Unajua thamani ya mwimbaji kwanza ionekane mahali alipo.
Mm.
Lakini mimi nipende kuambia 2026 basi kuna mlipuko mkubwa sana wa ujio wangu katika kuhakikisha kwamba tunawavuta wengi kuwaleta kwa Kristo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna nyimbo ambazo nimeshaziachia na nategemea kuachia nyimbo nyingine hivi karibuni.
Mm.
Inasema nyimbo ya shukrani, nikimshukuru Mungu kwa matendo makubwa ambayo amenivusha toka 2025 kuja mpaka 2026.
Okay.
Najua ni neema yake tu, sio kwamba mimi nimekuwa mjanja sana au nimefanikisha mambo mengi sana mbele za Mungu. Hapana, ni neema yake. Kwa hiyo napenda kumrudishia Mungu shukrani, lakini pia na wewe unayenitazama pia kumbuka kumshukuru Mungu kwa kila hatua ambayo amekuvusha mpaka hapo ulipo.
Mm. Mm. Okay, kwa hiyo tutarajie hiyo project kwamba umeandaa hiyo nyimbo ni mpya au imeshatoka na inafanya kwenye platform, labda ipo, mtu akisearch Shukrani anaipata.
Hii nyimbo nimeiachia hivi karibuni, nimeachia hivi karibuni kwa sababu ili mtu anapoingia kwenye huu mwaka ambao tumeuingia, maana yake ni kwamba anakutana nayo na anakumbuka namna ya kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa ambayo amemfanyia.
Okay. Mm.
Hii nyimbo inajulikana kwa jina la Shukrani na inapatikana katika digital platform zangu zote, YouTube na sehemu nyingine zote zinapatikana.
Okay. Mm. Okay. Sasa tuje kwenye huduma. Huduma ina mambo mengi.
Ndio.
Huko tumezungumza Zanzibar, tumezungumza kuimba na vitu kama hivyo. Lakini ni huduma gani nyingine ambayo unaifanya tofauti na uimbaji wewe binafsi?
Mimi pia ni nafundisha seminars kwa ajili ya kwa vijana wenzangu kwa ajili ya kuhamasishana namna ambavyo tunatakiwa kutembea kwenye kusudi la Mungu na namna ambavyo tunapaswa kujua namna gani ya kuheshimu majira na nyakati ambazo Mungu anakuwa ametujilia kwazo.
Okay. Mm. Okay, hapa tuzungumzie kitu kidogo kiufupi ambacho najua kwa vijana, kama umekuwa mwalimu wa vijana, kuna vitu vingi ambavyo unavielewa kuhusu vijana.
Amen.
Lakini tukiangalia haya ni majira mapya. Majira mapya vijana ndio tunakuwa tuko moto. Mtu anakuambia tu na mwaka ule nilicheza sana, niliumba, nilifanya nini, lakini mwaka huu natamani kufanya hiki, kufanya hiki, kufanya kile. Kila mtu ana mipango. Miezi hii ya majira mapya, kila mtu ni mkamilifu na ana mipango yake. Sasa ni kitu gani ambacho, namna gani nzuri kijana anaweza kuiendea kukamilisha malengo yake?
Kwanza kabisa niseme Ili ukamilishe malengo yako, lazima kwanza uwe na hofu ya Mungu na uishi katika mtazamo halisi kama ambavyo Mungu anahitaji.
Okay. Ndio.
Lakini kikubwa pia ni namna ya kutembea katika muda. Unajua mara nyingi sana watu tunafeli sana kwenye maisha kwa sababu ya muda.
Yeah.
Na muda ukisha kupita kuurejesha inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo ukijua namna ya kutembea katika muda na kuishi katika njia za Mungu kama yeye ambavyo amekusudia kufanya, ninaamini kabisa 2026 utakuwa mwaka wa tofauti sana kwa kila mtu.
Okay.
Kikubwa zaidi ni kuwa na hofu ya Mungu, lakini pia na kutambua kile unachokifanya si kwa sababu ya uwezo wako na nguvu zako, ni Mungu amekuwezesha. Kwa hiyo lazima ukiheshimu hata kile kidogo ulichonacho, lazima pia ujue namna gani ya kukiheshimu ili uweze kupata kile kilicho kikubwa. Maana yake Mungu anasema ukijiaminisha katika kidogo, ukikumbuka kushukuru katika kidogo, maana yake ni rahisi yeye pia kukupata kile kilicho kikubwa. Anaamini kwamba na hiki pia una uwezo wa kukimanage vizuri.
Yeah.
Lakini pia tuishi katika kupendana na kila mmoja athamini utu wa mwenzake. Hii pia itatusaidia kutuvusha na kuwa na mapana makubwa sana ya kufahamiana na wengi na kusaidia kufika kwenye kusudi ambalo wewe unatamani kufika. Lakini pia kingine lazima uwe na vision yako, kila ambacho umekikusudia kukifanya.
Okay.
Lazima kila siku uwe mtu wa kukisemea mbele za Mungu, kwa sababu kinywa chetu huwa kinaumba. Sasa unapokuwa unajiumbia katika yale ambayo umeyawekea msingi, Mungu anasikia na anafanya.
Okay.
Yeah.
Naamini hapo ujumbe umefika, maana kila mtu ana dari, mwingine kashaandika maono yake, hata watumishi wasema andikeni maono yenu.
Amen. Yeah.
Tumeandika sana, lakini kuna vitu ambavyo vinatushinda ili kufikia yale ambayo tunatarajia. Hapo umezungumza vitu vya kuzingatia na vya kuvifanya, lakini pia vitu gani ambavyo kijana, sio kijana tu, mtu aachane navyo ili kufika kwenye malengo yake, au asivifanye ili afikie kwenye yale malengo yake au mipango yake.
Cha kwanza ni kutamani kitu ambacho haujawa na uwezo nacho kukimiliki.
Okay.
Kwa sababu tunavyofahamu tamaa huwa ni mbaya, na hii tamaa ndio ilitupelekea hata anguko la wazazi wetu pale bustani ya Eden, kwa sababu walitamani kuona vitu vikubwa ambavyo walitamanishwa na Ibilisi. Kwa hiyo kwa kufuata tamaa zile wakajikuta hapo walikofikia. Kwa hiyo mimi niseme kwamba tupende kuheshimu kile tulichonacho na tukiishi kile tulichonacho tukitarajia kupata kikubwa kulingana na uaminifu wetu kwa kile ambacho Mungu ametuwezesha kuwa nacho. Yeah.
Nafikiri ujumbe umefika, tutavithamini, tutavitunza ili tuendelee kufika mbele zaidi.
Amen.
Lakini mtumishi wa Mungu, ni unafanya huduma sasa ya gospel visiwani, na nafikiri unajua pia huku kitu gani kinaendelea.
Ndio.
Ukiangalia project za waimbaji wengine, ni mwimbaji gani labda unatamani kufanya naye kazi, umemwangalia ukasema huyu kulingana labda na anavyofanya kazi zake natamani kufanya naye huduma?
Wako waimbaji ambao binafsi huwa napenda sana kufanya nao. Lakini kabla sijatamka hilo, niseme tu kwamba kwanza sisi waimbaji tunatakiwa tuwe na spirit ile ya kupendana.
Okay.
Alafu nasema hivi kwa maana gani? Kwamba unajua wasanii wenzetu wa upande wa pili huwa wanathaminiana sana. Kuna wakati fulani mtu anapoona huyu yuko chini, labda anataka kunyanyuka, yuko tayari kumsupport.
Okay.
Lakini sisi ambao wa upande huu wa gospel kidogo imekuwa ni ngumu. Let's say mtu labda unamuomba ufanye naye kazi. Kwa mfano mimi hivi niombe nifanye kazi labda na msanii mwingine, anakwambia bajeti yake anataka umpatie labda milioni 2, milioni 3. Sasa mimi bado niko chini najitafuta, hiyo milioni 2, milioni 3 naipata wapi? Kwa hiyo hivi vitu kwa waimbaji ambao wametutangulia vipo.
Changamoto. Okay.
Vipo, na sisemei kwa sababu kwamba labda navitengeneza, ni vitu ambavyo mimi pia vimeshanitokea kwa waimbaji wakubwa.
Okay.
Kwa hiyo imefika mahali nimesema hacha kile ambacho Mungu amekiweka ndani yangu kidhihirike, alafu wao itafika mahali watanitafuta, kwa sababu na ndio maana nikasema unapouona moshi mdogo unapanda taratibu, unahisi kwamba una uwezo ukauzima. Lakini mimi nipende kuwaambia 2026 hii wajipange, kwa sababu naamini imefika mahali wameanza kutembea kama kwa mazoea, kwa sababu tayari wapo kwenye level fulani. Lakini mimi niwaambie Mungu anamheshimisha yule anayemsikiliza na kuwa tayari kwa wakati wake.
Yeah. Kabisa.
Huu ni wakati wangu. Watanitafuta. Amen.
Yupo umefika na watakutafuta. Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Kabisa.
Hakuna, yani haijalishi mtu anakuonaje na kuchukuliaje, lakini unahisi nini ndani kwako, unaona nini, iko ndio kitu cha msingi zaidi.
Kabisa.
Hiyo mimi nimeipenda, kujitamkia mema pia ni jambo zuri.
Amen.
Kwa hiyo sasa mtumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu hautawataja hapo unatamani kufanya nao kazi.
Hapana, sitawataja kwa sababu ninaamini wao watanitafuta. Kwa sababu wapo ambao baadhi wameshaanza kunitafuta na nimewapa ruhusa na kuna vitu wameshavifanya kwenye nyimbo zangu.
Sawa.
Kwa hiyo nasubiri hao wengine watafika.
Kwa namna hiyo hiyo taratibu watakuja wenyewe.
Taratibu.
Okay, lakini pia malengo yako mengine ambayo yapo.
Malengo yangu ni kufika mbali kwenye utumishi ambao Mungu amenipa. Lakini pia ili tufike huko maanake tunahitaji nguvu ya watu pia ili iweze kutusapoti kufika huko ambako tunakotakiwa kufika.
Okay.
Kama tunavyojua, najua sisi kidogo kwenye industry yetu ya gospel hatujawa na upana mkubwa sana wa rebels mbalimbali, lakini naamini ikitokea watu ambao wanathamini kile ambacho tunachokifanya na wanakiona na kwa ubora ambao tuko nao, watatufikisha mahali ambako tunapotakiwa kufika.
Okay. Leo umezungumzia vitu vingi sana kuhusiana na mipango hiyo ya gospel na baadhi ya tabia ambazo zipo. Ni kitu gani sasa unapenda kifanyike kama mtumishi wa Mungu? Ukiangalia gospel, waimbaji wake, unaona ni nini kifanyike ili angalau haya majira mapya kusiwe na vitu ambavyo labda vilifanya wengine warudi nyuma. Maana leo kuna mtu labda kama unavyosema, ukimpigia simu anakataa, anatoa kwa mikubwa.
Ndio.
Mwingine ana moyo wa kuendelea mbele kama wewe, lakini mwingine anarudi nyuma. Ni kitu gani unatamani kifanyike?
Kitu kikubwa ambacho kinatakiwa kufanyika ni kwamba kila mmoja athamini kile ambacho yuko nacho.
Okay.
Na ukikithamini kilicho cha kwako, ni rahisi mtu mwingine pia kukithamini kwa sababu atakiona kwamba ni bora. Lakini pia katika namna ambavyo tunavyoandika nyimbo zetu pia ziwe ni nyimbo za kumaanisha. Tusiandike tu nyimbo kwa miemko.
Okay.
Lakini pia kikubwa, kila mmoja ambao hao wametutangulia au wengine ambao bado tunakuja, tutengeneze ile spirit ya umoja.
Okay.
Kwa wakati mwingine pia sisi waimbaji tunapoalikwa sehemu, sio lazima uimbe. Sikiliza wingu kwenye masikio yako, Mungu anakuambia nini.
Okay.
Mimi kuna mahali nimeshawahi kwenda nikualikwa, nikapewa nafasi ya kuimba. Nikaambia hapana mtumishi, kwenye nafsi yangu na ninachokisikia ni kwamba nitulie, nifundishwe. Kuna chakula cha thamani sana ambacho natakiwa nikipate kwenye madhabahu. Kwa halielewa. Na kweli sikuimba. Kwa hiyo ifike mahali sio kila unapoalikwa lazima uimbe, lazima usome majira na nyakati na usikie kila ambacho Mungu anakusikizisha kwenye masikio ya rohoni.
Amina. Lakini wakati huu nikupe nafasi waelezee watazamaji namna unaweza kukupata. Kuna watu walikuwa wanatusikiliza, wanatufuatilia, mwingine amesikia wewe ni unadili pia na vijana, labda atahitaji ushauri. Huu ni wakati sasa, kama uko huru kutoa namba yako ya simu.
Mimi napatikana kwenye digital platform zote, Audiomack, Boomplay na nyingine zote. Lakini pia kwenye social media napatikana kwenye YouTube, Instagram, TikTok na WhatsApp, kote pia napatikana. Ukiandika Peter the Teacher unanipata. Kwenye YouTube pia nimeachia video zangu mbili, nyimbo za nguvu kabisa kuzisikiliza, Mungu atakubariki na kukuinua. Pia napatikana kwenye namba za simu za Halotel 0624 764329. Mungu akubariki sana.
Amina. Nafikiri watu watakutafuta sasa kwa ajili ya ushauri, na kama watakutafuta sana.
Amen. Amen.
Nimefurahi kuwa na wewe kwenye kipindi. Karibu sana sana wakati mwingine ukija, naamini watakuwa wameshakutafuta, tarudi na ushuhuda.
Amina. Na mimi pia nipende kuwashukuru kwa nafasi ya kipekee ambayo mmeniheshimisha mimi kuwepo mahali hapa. Nipende tu kusema Star TV ni television namba 1. Tulia hapo, usipende kuyumbishwa. Mambo mazuri yako hapa. Mungu akubariki sana.
Mimi nasema nini sasa mtazamaji wangu? Sina cha kusema. Mungu awabariki, endeleeni kutufuatilia, yajayo yanafurahisha. Kuna mengi mazuri ambayo yapo, lakini pia Naamini mwaka huu kutakuwa na watumishi wa Mungu, kutakuwa na vitu vingi vizuri vinakuja.
Amen.
Endeleeni kutufuatilia na Mungu awabariki sana wale wote ambao wanaandaa na kusababisha na kuwepo hapa kila wiki, lakini pia wewe unanisikia kwa uzuri. Mungu awabariki sana. Kuna Abdul Gavana, lakini kuna Freddy, kuna Gazuko. Mungu aendelee kuwatunza, awape maisha marefu. Ulikuwa na mimi Stella Shao. Mungu akubariki sana. Amen.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu.